Mwaniaji wa urais kupitia muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga amepinga vikali kutangazwa kwa naibu rais kama rais mteule. Raila amesema tangazo lilotolewa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati halifai na linakinzana na sheria, huku akiapa kupinga matokeo hayo mahakamani.
Our view in Azimio is clear. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. I repeat, the figures announced by Mr. Chebukati are null and void and must be quashed by a court of law. It is not up to us to decide whether Mr. Chebukati has committed an offense. We leave that determination to the appropriate authorities. But for avoidance of doubt, I want to repeat that we totally and without reservations reject the presidential results announced yesterday by Mr. Chebukati.
Raila amesema Wafula Chebukati kama mwenyekiti wa IEBC hana uwezo kisheria wa kujitenga na kutangaza matokeo ya urais bila kuwahusisha makamishna wenzake.
The chairperson and a tiny minority of commissioners have no legal authority to take weighty decisions and proclaim them at the rulings of the IEBC. The law on the IEBC provides that unless a unanimous decision is reached, a decision on any matter before the Commission shall be by a majority of the members present and voting.
Raila alirejelea matukio ya miaka ya hapo awali kuhusu machafuko ya uchaguzi, huku akisema Chebukati amehujumu demokrasia ya nchi.
Our budding democracy suffered a major setback. As a result, Kenya faces a grave legal and political crisis as a result of the actions of Mr. Wafula Chebukati, the chairperson of the IEBC. We are painfully aware of the past political biases by the IEBC that plunged this country into its darkest chapter. The terrible memories of the aftermath of the 2007 elections are still fresh in our minds.
Raila vile vile alichukua fursa hiyo kuwapongeza Wakenya kwa kukosa kujihusisha na vurugu, huku akiwataka Wakenya kudumisha amani.
I want to commend our supporters for remaining calm and keeping the peace, and urge them to continue to do so. Let no one take the law into their own hands. We are pursuing constitutional and lawful channels and processes to invalidate Mr. Chebukati's illegal and unconstitutional pronouncement.
Jumatatu, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alimtangaza naibu rais William Ruto kama mshindi wa urais kwa asilimia 50.49. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.